Swala imekuwa ni ibada ngumu mno kwa baadhi ya Waislamu wa leo. Misikiti ni mingi kuliko waumini wenyewe, asilimia 99 nafikiri mpaka asilimia 95, 98, 97 katika jiji la Dar es Salaam na wilaya zake watu ni Waislamu, na misikiti ni kila kona. Ukipita mtaa huko na msikiti, ukipita mtaa huko na msikiti, lakini tizama wanaoswali ni wangapi? Wallahi ni msiba, watu hawafanyi ibada. Na katika sehemu ambayo Ibilisi laanatullahi alayhi amewadaka watu hususani vijana, amewadaka kweli kweli, ni kwamba wewe ukiwa unafanya ibada uwe perfect. Yani maana wewe ukiwa unaswali uwe perfect. Kwa maana sasa amewashika akili zao kwamba ukiwa unafanya ibada, ili uanze ibada kwamba uwe perfect, yani usikosee popote, yani uwe msafi. Na ndio maana wana kauli zao wanasema kwamba wewe si unaswali, wewe anaswali nini? Anaswali nini? Yani muumini anayeswali akikosea, akiteleza kibinadamu katika makosa ambayo ni madogo madogo ya kibinadamu ambayo mtu anaweza akatubia baadaye na akamwomba Allah msamaha. Kwani yule anaswali nini bwana? Wewe si unaswali? Yani anajiwekea mazingira kana kwamba anayeswali ni perfect. Hakuna kitu kama hiko. Hakuna, bali watu, yani ndugu zangu, hakuna ambaye akosei, ila tunatofautiana tu ukoseaji. Wako ambao ukoseaji wao ni high level hadi ibilisi anaogopa, lakini ukoseaji wengine wa watu wengine wacha Mungu ni makosa madogo madogo ambayo wengine wanafanya hata hawajui, maskini kama kakosea, unaona, anakuja kustukizia tu tayari ameteleza, anamwomba Allah msamaha kwa haraka. Turejee Qur'ani, walladhina yajtanibuna kabaira illa lamam. Kwenye Qur'ani Allah anasema kule, na wale ambao wanaojitenga na kabaira al-ithm, madhambi makubwa, illa lamam, isipokuwa yale madogo madogo. Madogo madogo mtu sometimes anafanya hajui kama amefanya, anakuja kustukizia, lakini anamuomba Allah msamaha kwa haraka na harejei. Sasa usishikwe na ibilisi, fanya ibada kijana. Hiyo ibada ukifanya inavyotakiwa ndio itakayokutoa katika hayo mambo maovu na machafu, sababu ibada ikifanyiwa ipasavyo, ukifanya ibada inavyotakiwa, ibada itakutoa katika uzinifu, ibada itakutoa katika uongo, ibada itakutoa katika dhulma, ibada itakutoa katika kila aina ya uovu na uchafu. Lakini ukijiwekea kwamba mimi mpaka niache haya, ndugu yangu, hutaweza kufanikiwa. Ibilisi atazidi kukulimbikizia, kukulimbikizia, na utajikuta mpaka wakati wako unaisha ibada ya swala uifanye. Na kuna adhabu special, adhabu special tutakuja kuzungumzia hapa, adhabu special katika kaburi ya mtu asiyefanya ibada. Katika kila kipindi cha swala kuna adhabu special kwa ajili ya watu matariku swala. Swala ni katika jambo kubwa sana ambalo mwanadamu Muislamu anayesema mimi ni Muislamu anatakiwa shikamane nalo. Anza swala leo. Anza swala leo. Anza swala leo kabla hujachelewa. Sawa, anza swala leo. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Allah anasema katika Suratul Baqara, na hakika yake hilo jambo hilo ni kubwa sana, hilo jambo la ibada, isipokuwa kwa wanyenyekevu tu wenye uoga. Yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale ambao wanayakini kwamba watakwenda kukutana na Mola wao. Basi yani kwa wale ambao wanayakini kwamba sisi tutakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la ibada kwao sio gumu. Lakini kwa wale ambao hawana yakini kwamba watakwenda kukutana na Allah, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, jambo la ibada ya swala ni jambo zito na ambalo linazidi, ni kama mlima Mountain Kilimanjaro kulibeba katika migongo yako. Ibada leo, ibada ndiyo msingi, ibada ndiyo nguzo kubwa kabisa katika Uislamu ya Muislamu. Kufa bila kufanya ibada ni kujitengenezea mazingira mabovu mbele ya Muumba wako aliyekuumba.